Ni mwendelezo wa NBC Premier League, wananchi wakiendelea kufanya maafa kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara baada kuwa wamewatandika vilivyo Mtibwa Sugar walimamiwa kutoka Tuliani Morogoro. Wakianza kufunga bao la kwanza la Young Africa limefungwa na Stephen Ki Aziz kwa mkwaju wa penati, lakini pia Stephen Ki Aziz akarejea tena kwa mara ya pili kambani akifunga moja ya bao zuri kweli kweli, akiwachambua na kuwatambuka mabeki wa Mtibwa Sugar na kuandika bao lake la pili, lakini bao la tisa kwa msimamo wa ufungaji bora kwa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na bao la tatu likafungwa na mwamba Kennedy Musonda, Zambian Boy, ambaye amepiga bonge moja la bao katika na wakati ambao walinzi wa Mtibwa Sugar hawakuamini wala golikipa hakutarajia kama anaweza akafunga, lakini akashoot na akaandika bao la tatu. Na bao la nne ni bao pekee kutoka kwa kipenzi Skudu Makudubela, waziri wa raha wanamuita hivyo, namba 6 ambayo iliwika sana katika usajili wake, akiandika bao lake la kwanza pia kwa Young Africa toka anze kuivaa jezi ya Dar es Salaam Young Africa. Hata akiondoka leo au kesho, ataacha historia kwamba aliwahi kufunga bao akiwa na jezi ya Young Africa. Bonge moja la bao ambalo amewafunga Mtibwa Sugar, huku lilikuwa ni bao la nne, huku wananchi wakivuna alama tatu muhimu kwenye mchezo huo na kuwafanya wasogee kwenye nafasi ya pili ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Moja ya game bora, mechi ambayo wamecheza kwa mahesabu makali, huku wakitunza nguvu nyingi kwa ajili ya kusubiri mechi ya mwisho dhidi ya Medeama hatua ya Ligi ya Mabingwa Afrika.